Jambo mwanafunzi, karibu katika somo letu la Kiswahili ambalo ni somo la matamshi bora. Tunaangalia sauti mbili ambazo huweza kutuwezesha katika matamshi yetu. Sauti za leo ni sauti th na dh. Tunaangalia sauti hizi mbili, th na dh. Kwanza kabisa tuweze kupata vokali. Vokali za Kiswahili, kumbuka tulisema ni tano. Kuna a, e, i, o, u. Kisha tupate silabi. Silabi hutokana kwa sauti na vokali. Silabi ya kwanza tutaangalia silabi ya the. Kwa hivyo tuna tha, fe, thi, tho na thu. Kisha tuangalie sauti yetu ya pili ambayo ni dh. Hivyo kuna dha, the, dhi, dho, dhu. Dha, the, dhi, dho, dhu. Na mwanafunzi, ningependa tupate mifano ya maneno ambayo yanatokana na sauti hizi. Mifano. Mfano wa kwanza tuko na thamani. Kisha tuna dhamani. Nini maana ya thamani? Thamani ni ubora wa kitu. Kitu ambacho ni bora zaidi tunasema kina thamani. Kisha dhamani ni bei ambayo inatolewa pale mahakamani baada ya kupatikana na kosa lolote ambalo limeshtakiwa. Kwa hivyo ningependa tupate mifano au mfano wa sentensi tukitumia thamani na dhamani. Sentensi ya kwanza, mtoto msichana ana thamani kubwa. Mtoto msichana ana thamani kubwa katika taifa. Ana thamani kubwa katika taifa ama katika familia yake. Kisha mfano wangu wa pili nitatumia dhamani. Wahusika au washukiwa au wahalifu, tumie wahalifu. Wahalifu wa sakata, wahalifu wa sakata walinyimwa dhamani. Walinyimwa dhamani. Na baada ya kunyimwa dhamani hiyo, huenda wakawa walipelekwa wapi? Korokoroni. Wahalifu wa sakata walinyimwa dhamani. Baada ya hapo, huenda wakawa walifanywa nini? Walipelekwa korokoroni. Kwa hivyo, mpenzi mwanafunzi, hizi ndizo mifano ya maneno na sentensi ambazo zinatokana na sauti th na dh ambayo tulikumbuka tulisema wanafanya nini? Inakaribiana katika matamshi yetu ya kawaida. Natumai popote mlipo mtaweza kutafuta mifano zaidi katika maneno au katika sentensi na muweze kuyatumia katika matamshi yenu bora ili muweze kumakinika. Asante.